Na waandalizi pia wa mashindano haya, dhamira ya mashindano haya ni nini, na je, itakuwa ni kila mwaka ama itakuwa tu ni mara moja tu kwa, ama mambo yatakuwaje? Kuna changamoto zote? Haya, Davis Mberia, tueleze mambo yako yakoje katika mashindano haya ya vyuo vya walimu ambayo mashindano ambayo yanaandaliwa katika kaunti ya Machakos.
Shukran sana. Tupo katika kaunti ya Machakos, kaunti ambayo ni waandalizi wa mashindano ama michezo ya vyuo vya hasa walimu nchini, mashindano ambayo yameweza kuzileta ama kuvileta hivi vyuo vyote kutoka kote nchini vikiweza kushindana katika michezo tofauti tofauti. Zungumzia soka, zungumzia volleyball, zungumzia kuhusiana na basketball na hasa pia mchezo wa pete. Na humu ndani basi hii leo ni hatua ya mchujo ambayo inaendelea, na baadaye tutaweza kushuhudia baadhi ya timu zikiweza kufuzu katika nusu fainali, na katika nusu fainali pambano litashika hasa zaidi, manake kila mmoja atakuwa anasaka kuweza kuona kwamba anafuzu katika fainali ambayo imeratibiwa kuandaliwa hapo kesho. Michezo hasa ama mashindano ya riadha yalianza siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano, kisha pale michezo sasa ya ball games kwa kimombo ikaweza bila shaka kuanza mapema wiki hii. Hii leo basi itakuwa ngarambe nzito zaidi. Nitazungumza na wale kuhusiana na wanaoshiriki humu ndani, wachezaji na pia hasa usimamizi mzima wa kuhusiana na michezo hii. Nianze tu na wale wachezaji watakuwa wananieleza, je, shule zao zimeweza kufana vipi na je, wameweza kujiandaa vipi kwa ajili ya hatua ijayo ambayo wamefuzu. Karibu zaidi kwenye KTN News. Tuanze tu na jina lako kisha unieleze mashindano kwa ujumla yamekuwaje.
Naam, kwa majina naitwa Gitonga Winjoy kutoka chuo cha ualimu cha Meru Eastern Region. Jana tulikuwa na mchezo na shule ya Sumbi, tuliweza kugongwa kidogo kiasi, lakini leo tuna hope that tutarekebisha na tukicheza nao wengine tukiweza kufunzu tutaweza pita na hiyo ingine tuende semifinals na mwisho tuende finals.
Mzia hii inamaanisha kwamba kuna wachezaji ambao wanakupa motisha zaidi katika huu mchezo ambao unaucheza. Ni kina nani hao?
Naam, shule ya Sumbi ilinipa motisha kiasi juu niliona tunadhani sisi tuko wazuri, lakini tukapata kuna wengine wako kiasi na tunaweza rekebisha ndiposa tuwafikie kiwango chao.
Shukran sana na kila la heri katika mechi zenyu zijazo.
Asanti sana, nimeshukuru, tumeshukuru pia.
Asante. Niweze kuzungumza na mchezaji mwingine atakuwa ananieleza hasa kiume, hali ilivyo, mashindano yamekuwa kwaje kufikia leo, mambo yako vipi, mechi zipi wameweza kushinda, zipi wamepoteza. Karibu kwenye KTN News. Tuanze tu na jina kisha chuo ambacho unawakilisha.
Shukran kabisa. Kwa majina naitwa Rashi Komondi kutoka chuo cha Rachuonyo, inapatikana eneo la Homa Bay. Tuko hapa kwa ajili ya region inayoitwa Nyanza. Tumekuja hapa ili kuwa represent, as in Nyanza is the region to represent and Nyanza is the region to watch.
Mechi zipi ambazo mmecheza na mmeweza kuandikisha matokeo yepi?
So far we've played two matches that was in the preliminaries. We played against Mwingi. Mwingi beat us a set of 5-2. So we are waiting for semi-finals that will be played later in the day today, of which we are sure of going to win the semi-finals and proceeding to the finals. Being that we are the national champs, defending national champs, we don't think there's any other team that's going to beat us. We will say with a lot of confidence that it's still our game, it's still our trophy, and we're taking it back home.
Kama mabingwa watetezi lazima muwe na ujanja ambao mtahusisha katika nusu fainali leo. Mmejiandaa vipi? Mnaboresha wapi bwana?
As they say, you practice hard and win easy. So our practice has been very robust, and we are very sure if our opponents come lazy, they'll go home lazy.
Utawaambiaje mashabiki ambao wanaotizama wamekuja hapa na wanaowafuatilia kwenye KTN News Zilizala viwanjani?
I would like to say that the games are a little bit more competitive this year compared to the previous years, and it's going to be Not walk in the park for you to win. So as we compete, however much we target the title, we still have the responsibility to make it back home with the trophy. So there's those watching us and those back at home, give us the support so that we can do you pride. Thank you.
Shukran sana na kila laheri bwana katika mechi zenyu.
Shukran nawe pia, tunawatakia siku njema.
Asante sana. Hao ni mabingwa watetezi kutoka hasa eneo la Nyanza ambao wameweza kuwika zaidi katika hatua ya kitaifa ukizungumzia hasa mchezo huo. Nitaweza kuzungumza pia na wale hasa ambao wamejukumika kuna kwamba maandalizi na kufanikishwa kwa mashindano haya kunakuwa kwa haiba ya juu zaidi, mashindano hasa makala ya mwaka huu. Nitaweza kuzungumza na hapa bwana aweze kunieleza kwanza jina lake, wadhifa ambao anashikilia na je, makala ya mwaka huu yana utofauti mgani? Ushindani upo haupo? Karibu kwenye KTN News, tuanze tuna jina.
Asante sana kwa jina, mimi naitwa Paul Maina. Mimi ndiye katibu wa chama cha walimu kwa pande za michezo, na wacha niseme that hii ndio the first edition of the Olympic Games. Traditionally tumekuwa tukiwa tunafanya ball games tunamaliza, tunafanya athletics tunamaliza, lakini kwa mwaka huu tumeweza kuunganisha athletics na tumeweza pia kuleta ball games pamoja. Mambo ni tofauti na kwa maoni yangu kila mtu anafurahia, wachezaji wanafurahia. Wacha niseme wachezaji wetu kwa mwaka huu ni wachanga tukilinganisha na wale walikuanga hapo mbele. Tulikuwa tuna deal na program ilikuwa inaitwa upgrading. Sasa these are freshers ambao wametoka form 4 na ni wako na nguvu. Ushindani ni mkali nakwambia.
Mfumo mpya hasa wa Olimpiki ulio hasa toka katika Wizara ya Michezo, na haya kama ni makala ya kwanza katika mfumo huo. Je, kwenyu mnauonaje huu mfumo bwana?
Wacha niseme tunafurahia kwa sababu hili ni swala ambalo lililetwa kwetu na katibu wetu katika Wizara ya Elimu sio Michezo. Akatueleza tunatakikana hata sisi tuwe tubadilike, tufanye mambo tofauti, na kwa kweli tumefurahi kwa sababu tumechukua hiyo break kutoka kwa class kuingia kiwanjani tukijua mambo ya michezo na CBC ni mambo ya maana sana.
Shukrani zaidi kwa kusema nasi na bwana, kila laheri katika mashindano haya.
Asante, asante sana kwa KTN. Asante.
Huyu amekuwa katibu mkuu hasa kutoka katika usimamizi mzima wa mashindano haya, Bwana Maina, akiweza kuzungumzia jinsi mashindano haya yamekuwa na hasa ushindani mkali na amekuwa mazuri zaidi. Nitazungumza pia na mwenyekiti aweze kutuambia bwana, makala ya mwaka huu, je, kutakuwepo na mawakala ama kuna hao mawakala ambao wamefika hapa, kuna kwamba hivi vipaji bwana vinapata nafasi katika baadhi ya vilabu tajika vya michezo tofauti tofauti nchini ama mambo yako vipi? Karibu kwenye KTN News, tuanze tuna jina kisha mashindano yako vipi?
Ningependa kuchukua fursa hii kusema jina langu ni Bwana Duncan Makunga Okwaro ambaye ni kinara mkuu wa chuo cha Chester Teachers College kutoka huko West Pokot, na mimi ndiyo National Chair Kenya Teachers Colleges Sports Association in the whole of Kenya. Na ningependa kusema ya kwamba mwaka huu tuko na karibu vyuo 41 ambayo vinashiriki kwa mashindano ya mwaka huu, tukiwa na maprincipals karibu 42 na inajumuisha kati ya regions karibu 7 ambazo zimejumuika hapa kwa wakati huu, na mashindano haya yamechukua msimamo ama Olympic model of championship in our Kenya Teachers Colleges Sports Association. Na haya mashindano tulianza mwezi uliopita tarehe 1. Tulianza na teams zikaripoti hapa na zikakuja zikaingia, na tukaanza na mashindano ya riadha. Mashindano hayo yalienda vizuri mpaka yakamalizika tarehe 5. Na our theme for the championship is developing a professional teacher, a professional teacher, a professional teacher, developing a professional, reflective and ethical teacher through our sporting activities. Na ninafurahi ya kwamba the standard of discipline imekuwa mzuri, wanafunzi wamefanya vyema, officiating imeendelea vizuri.
Ukizungumzia hili pia kunalo swala kuu ambalo wengi wanajiuliza wakiwa pale nyumbani. Je, kumekuwa na visa vya wale washiriki kuweza kudanganya miaka yao na baadhi ya vyuo ama shule kuweza kutoa wale wachezaji kutoka maeneo ya nje? Hili bwana, mnalishughulikia vipi kuona kwamba hawa ambao wanashiriki hapa ni halali kutoka vyuo ambavyo wanasomea ndani na ni halali kutoka kwa hizo timu ambazo wanawakilisha?
Kenya Teachers Colleges Sports Association is a body that is run by professionals. Hii body inaendeshwa na wale watu ambao ni walimu kwa viwango tofauti tofauti, na sisi tuko na mikakati ambayo tumeweka ambayo inatuwezesha kujua wanafunzi wetu ni wa kawaida wenye wanahitajika kuwa kwa shule zetu au la. Kati ya hizo tunaangalia hiyo KNEC register, hao wanafunzi wako kwa hiyo register. Tunaangalia mambo ya mwanafunzi huyu ako na national ID, huyu mwanafunzi amesajiliwa katika chuo chake cha hiyo region ambayo anatoka. Hizo vitu zote tukishaangalia tunaona ya kwamba mwanafunzi ako sawa kuparticipate, na sisi tunafuata professionalism, sio kama vile michezo zingine zenye unapata watu ambao hawajaruhusiwa kuparticipate wanakuja kuparticipate. Sisi tunafuata sheria na sheria ndiyo ngao yetu.
Changamoto zipi? Manake kufanikishwa huku bwana, lazima kuwe na changamoto. Kizuri hakikosi bwana, ulegevu wake.
Hakuna shirika ambalo linakosa kuwa na changamoto. Sisi hapa tunahitaji wafadhili, tunahitaji partners in this particular area, na changamoto kubwa ambayo tuko nayo, tunataka timu zetu siende East Africa Regional Games na hatuna wafadhili. Nyinyi wote tunawakaribisha. Mgeni wetu wa heshima kwa kufunga sherehe ya kesho atakuwa Her Excellency the Governor of Machakos, Mama Wavinya Ndeti. Thank you very much.
Asante sana na kila laheri bwana mwenyekiti.
Asanteni sana.
Huyu amekuwa mwenyekiti wa hasa muungano huu ambao unasimamia michezo hii ya vyuo vya hasa ualimu nchini, akiweza kuzungumzia jinsi mashindano haya yameweza kufikia hasa kilele chake. Nusu fainali inapigwa leo na fainali iweze kuandaliwa hapo kesho. Kumbuka kwamba sasa hivi mechi ambazo zinaendelea humu ndani, nikianza tu pakubwa, kuna mechi ya soka upande ule mwingine ambayo inapigwa, mechi ambayo inawashirikisha wana Migori wakiwakilisha hasa eneo la Nyanza, wanapiga dhidi ya Kilimambogo ambao wanapambana hasa kuna kwamba wanaweza kuinua eneo la kati, na jinsi matokeo yanavyosimama tu, hasa wana Kilimambogo wanaongoza hasa katika mechi hiyo bao 1-0, na bila shaka tutakuwa tunakujuza yote ambayo yanajiri humu ndani. Kumbuka kwamba zaidi ya hasa vyuo vya ualimu 40 kutoka kote nchini vinapambana kuna kwamba vinaweza kushamiri katika vitengo 11 ambavyo vimeweza kushirikishwa katika mashindano haya. Alivyosema ni kwamba tulianza na mashindano ya riadha siku ya Jumatatu wiki jana, Jumanne, Jumatano, na humo ndani eneo la kati likaweza kuibuka bora zaidi na kidedea wakiweza kung'aa zaidi, wakifuatiwa na eneo hasa la magharibi, akisema kwamba mbio baadhi hizo ziliweza kuonyesha kwamba tunazo talanta nyingi zaidi, na hasa alivyosema mwenyekiti amevitaka hasa vitengo tofauti tofauti vikiwemo basi mashirikisho ya michezo nchini, yakiwemo shirikisho la volleyball, shirikisho la soka na shirikisho la riadha kuweza kuja na kuweza kuwapiga jeki. Hii ikimaanisha kwamba itakuwa sasa jukwaa bora la kuweza kunasa na kupalilia vipaji ambavyo vinatoka humu ndani katika michezo ya vyuo vya ualimu hasa humu.